Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdalah Ulega amewatoa hofu wananchi wote wanaosafirisha samaki wa kula, kwani sheria haimkamati mtu kusafirisha samaki kwa ajili ya chakula cha nyumbani. Ulega amezungumza hayo Agosti 25 katika ziara yake kata ya Kayenze, Manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza.
Kwamba mtu mwingine anatoka eneo moja, labda anatoka hapa Kayenze anakwenda Nyamagana, amebeba mboga kwa ajili ya familia, lakini anakutana na maafisa wanamkamata. Nataka niwahakikishieni wana Kayenze na Watanzania wote kwa ujumla, sisi hatumkamati mtu anayefanya ubebaji wa kitoweo katika gari la abiria kwa ajili ya familia yake. Hatufanyi hivyo. Hiyo naomba niwahakikishieni, na kama yuko mtu anafanya hivyo, huo ni upotoshaji mkubwa sana. Lakini wewe umebeba kitoweo kwa ajili ya kupelekea shangazi yako, kwa ajili ya kupelekea mjomba wako, unabeba kwa ajili ya kitoweo cha matumizi ya nyumbani. Naomba niwatoe hofu. Hatuko kwa ajili ya kuwakamata watu wanaobeba kitoweo cha matumizi ya nyumbani na tukawapiga faini. Maafisa wetu wananisikia na Watanzania wananisikia, hatufanyi hivyo. Kitoweo kwa ajili ya matumizi ya nyumbani ni haki yenu.
Pia Ulega ametoa ufafanuzi kuwa watakaobainika wanatumia njia za udanganyifu kwa kudai ni za nyumbani na kumbe ni za biashara, wakibainika watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Tunafahamu wako watu wengine wanaweza wakataka kutumia mbinu hii ya kubeba kidogo kidogo, kumbe ndio anakwenda kufanya biashara. Sasa huyo tukimgundua, ndio pale sheria itachukua mkondo wake. Wale tunaoshughulika nao ni wale wanaofanya biashara ambao wanakwepa kulipa haki zinazostahili kulipwa. Hawa ndio tunawaelekeza wafuate sheria, wafuate taratibu na kanuni zetu.
Awali mmoja wa wamiliki wa vyombo vya usafiri alimuuliza swali Waziri Ulega kuhusu Operation Sangara na usafirishaji wa samaki katika Ziwa Victoria.
Mimi nina chombo cha usafiri, tunaishi kisiwa kile pale. Sasa operation Sangara hii, watu wengi wao wanaogopa kusafirisha samaki wale wadogo wadogo, kwa sababu hatusafirishi sisi kwenye chombo, sababu serikali iliweka mkazo kwenye swala hilo na sisi tukaahirisha kusafirisha wale samaki. Ila sasa wananchi wa pale wengi, baadhi yao wengine ni wakazi wa hapa Kayenze. Unakuta mtu ana samaki labda 5 aiza 10 anakupa kama mboga naye familia yake ile. Lakini ukikutana na operation hiyo, ukikutwa kwenye usafiri, unashikwa wewe mwenye chombo, unaambiwa ulipe faini.
Katika ziara hiyo, nyavu kadhaa ambazo hazijakidhi vigezo maarufu kama makokoro zimechomwa moto, ikiwa ni kampeni ya kukomesha uvuvi haramu.